Mechi ya kesho ni ngumu mno kama ambavyo mechi iliyopita. So ni mechi ngumu mno sababu ni timu ambayo tayari tushaonana, wao wamecheza tumewaona, na sisi wamecheza wametuona. Kwa hivyo wana pointi moja, wanataka kuhakikisha kwamba wanapata point tatu ili kujipa matumaini ya kucheza katika stage nyingine. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi upande wa pili kwamba hatujawa na injury yoyote, serious injury, madogo madogo ambayo mpaka asubuhi inaondoka kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba wachezaji wote wako fit, tuko kambini. Kwa hivyo inanipa nguvu kwamba tuko vizuri ki physical mpaka sasa hivi na mental tuko vizuri mno. Kwa hivyo hakuna injury yoyote, to be serious. Kama ambavyo natoa pongezi, nishukuru. Nafikiri ni Watanzania wote kwa jumla, hata wale fans ambao wameweza kuja pale walikuwa wanatusupport na wanatupa nguvu. Kwa hivyo nategemea kwamba itakuwa ile hali itaendelea. Mimi nafikiri tuna progress. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeza nafasi, na kama ambapo umefanya statistics zako umeanza tuona timu yetu ilikuwa haifungi, labda ilikuwa tunafunga goli moja, tuna defend nafasi zenyewe chache, lakini kitu cha msingi kwamba sasa hivi tunatengeneza nafasi, ndio kitu cha kwanza. Lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna create nafasi na tunaweza kuzitumia. Ndio kitu ambacho tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha zile nafasi ambazo tunazi provide tunazitumia. Na hizi ni mechi, hii stage ambayo imefika ni stage kubwa, hizi ni national team. So aghlabu kumfunga mtu manne, matano, nini kwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatafuta point tatu. Siwezi kusema labda tutafunga magoli mangapi. Mimi na focus kushinda mechi wherever average ya magoli. Nafikiri ndio kitu ambacho kwanza tuna focus. Au mambo mengine yote yatakuja baadaye. Mimi naamini tukitengeza nafasi, tukiweza kuzitumia, tunaweza tukawa bora kila baada ya mechi. Ndio nafikiri kitu cha msingi hicho.
Thank you. Next question. Thanks.
Asante, naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Coach, bila shaka utakuwa umeona Mauritania kwa mechi yao dhidi ya Madagascar.
Et l'adversaire suivant, c'est quand même la Tanzanie qui a battu le Burkina Faso.
Against Madagascar, when Madagascar lose one player, obviously you have the pressure to try to win the game, so obviously, because we have one player more. And we try, and I think in the finish the game, the MVP for the game is the goalkeeper to Madagascar. He take the present for the best player in the game. It's reality, we don't create a lot of chances, it's reality, because Madagascar defense very good, very good, and we don't find the space how to create a lot of chances, because the Madagascar go in block down and defense very good, and the transition is dangerous team. And we try to go in attack, and we try to create chances. We try to occupy the space after we attack good, but it's not easy, because for one thing, for other teams, to take the responsibility to need to win is not easy. And we feel this pressure because in our interior, we feel we need to win, because the scenario, the context for the game is very favorable, it's very good, because obviously Madagascar have one player less. But I think every games have different context. I know I watched the game Tanzania against Burkina, this game. We analyze this game, obviously, because we are professional and we analyze our opponents. And I know and I think in Wednesday, or tomorrow, sorry, Wednesday, we have very different game, very different game, because sure I have the confidence, I know Tanzania coming with us, in front of us, more aggressive, to try to score goals, to try to attack a lot of time, and it's different game. We see what happened. We are preparing ourselves with good plan, and we see what happened. I trust in my players, and I have confidence we have opportunity to win tomorrow.